Lakini mwenyekiti, mara ya mwisho nilifanya ziara kwenye kata hii, pamoja na kuomba barabara, si mambo ya mashule na vituo vya afya, walituomba pia tusaidie kukarabati ofisi yetu ya kata ya Daraja Mbili. Tulishaanza mchakato mwanzoni, tushatengeneza mlango, nadhani uko pale. Kwa leo tumewaletea hapa tiles kwa ajili ya kwenye ukumbi wetu, tumewaletea na hizo tiles za kutosha ukumbi mzima, tumewaletea simenti mifuko 50 kama walivyoomba wao wenyewe, tumewaletea pia na gypsum kwa ajili ya kuwezeka pale. Lakini pia sasa vifaa vikishafika, kusema wanataka tayari kuanza ujenzi, tutawaletea pia na mchanga ili kazi na yenyewe ianze kuanza mara moja. Na nimefanya haya mwenyekiti kwa sababu mbunge ana kazi mbili. Ana kazi ya chama ndani ya chama ambayo ndio hii inafanya kazi ya kujenga chama, ili wananchi wakiwa na changamoto wapeleke kero zao kwenye chama, kwa sababu chama kina mamlaka ya kuita serikali na kuhoji na kuagiza inavyotakiwa. Lakini pia mbunge ana kazi ya chama nje ya chama, kazi ya chama ndani ya umma, ndio hiyo sasa barabara, vituo vya afya na elimu, ambayo pamoja na viongozi wenzangu wa ngazi ya mitaa na kata tumefanya vizuri.
Tupo kata ya Daraja Mbili katika mwendelezo wa ziara zetu ambazo tumeanza tarehe 20 mwezi wa 8 katika wilaya hii ya Arusha mjini. Asubuhi tulikuwa kwenye kata ya Teni na tunahitimisha mkutano wa siku ya leo katika kata hii ya Daraja Mbili. Tangu tumeanza ziara yetu, lakini pia tumeshiriki mikutano miwili na leo ni watatu, Mheshimiwa mbunge akitunga mkono na akiendelea kuelezea kazi zilizofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ushiriki wako. Lakini hapa naona kama umevunja rekodi. Leo umekuja kuitimiza ahadi ambayo uliwaahidi watu wa Daraja Mbili ya kukamilisha ofisi yao. Na kwa bahati nzuri neema hii imekuja wakati mimi mwenyewe ninafanya ziara katika wilaya yako hii na katika jimbo hili. Na kwa sababu basi neema hii imenikuta, naomba kwanza nichukue nafasi hii kukupongeza kwamba umekuwa mdau mkubwa wa kuchangia kazi za chama, lakini pia jumuiya, lakini pia jengo la serikali, na sio hili moja tu, na vingine tulipopita tumepata taarifa kwamba umeweka mkono wako.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mimi nilikuwa namtafakari hapo nashindwa kujua kwa kweli kabisa. Yaani unajua sisi ni wanasiasa maneno huwa ni mengi. Wakati tuko kula sikia wapi nguvu za soda hizo. Nguvu za soda ngoja anachoka huyo. Sasa kumbe kwenye speed anaongeza mwishoni kuliko ilivyokuwa mwanzo. Mheshimiwa mbunge oye! Mimi Mrisho nakushukuru sana. Hufai kupiga vita, hufai. Nakushukuru sana sana. Naonea huruma sana wale ambao wako against you my brother. Nitaungana na wewe sana. Nimeona ratiba yako ya kesho mkutano na nitafuata ratiba zako kuanzia sasa mpaka 2025 utakapokuwa uchukua kura zako tena. Huna upinzani kuahidi. Kwa daraja mbili huna option ya pili. Karibu daraja mbili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.